Pili fungwa na mtu mmoja anaitwa Juma Javu, uwanja wa Jamhuri Morogoro. Bahati nzuri ile mechi mimi nikapata bahati ya kwenda kuingia kwenye dressing room. Haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu ushahidi. Nimeingia dressing room, wachezaji wanalia kana kwamba kuna msiba umetokea. Wanaumia. Leo wachezaji wa Simba wako ize. Wanajua timu ikifungwa atasemwa magoli. Wanajua timu ikifungwa atasema Mangungu. Wanajua timu ikifungwa atasema nini? Management. Lakini niwaombe sana mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, kuna muda ifike tupeleke salamu kwa wachezaji kwamba matokeo ya kufungwa tunaumia. Laiti tukikosa kuifanya dawa ambayo mimi ninayozungumza, tutaendelea kunyanyasika.
KISUGU, kwa matokeo haya sasa mnakwenda Champions League. Nini kinakwenda kutokea?
Inafikirisha sana, inafikirisha sana, na ndio maana nimesema tatizo la wachezaji, management ya Simba, tunapokwenda kwenye dirisha dogo, wende wakafanye maamuzi magumu ili kwenda kuinusuru Simba Sports Ngwale. Leo sisi mashabiki wa Simba, matumaini yetu makubwa tunaiangalia klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tunaamini ndio sehemu ambapo sisi tunajifichia, ndio sehemu ambapo tunaamini ubora wa Simba uko huko. Na leo hii kila mmoja anajua kwamba tayari tumeshaanza vibaya kwenye hayo mashindano. Mechi mbili mfululizo tumefanyaje? Tumepoteza. Moja home, ya pili away. Nimuombe sana mwenyekiti wa Simba Mzee Magori, ondoa watu kwenye Simba, tunahujumiwa. Wachezaji hawataki kujitoa juu ya Simba. Leo hii unaangalia mchezaji, unakaa unafikiria, unasema huyu kweli huyu anachezea Simba, anapambania Simba? Brother, nembo ya Simba ni kubwa. Kwanza wewe mchezaji kupewa ile contract, kwenda kupewa mkataba ndani ya Simba, thamani yako lazima ujijue ni kubwa. Leo katika hali ya kawaida tu, ukikaa tu hivi nje unaangalia Simba inacheza, unaona kabisa players hawajitoi, baadhi yao hawajitoi.
Sio wote. Au wote?
Asilimia naanza ngapi?
Unaanza na moja.
Mimi nasema asilimia 70 hawajitoi. 70. Mimi nimekuwa mtetezi sana wa wachezaji wa Simba. Hakuna mwanadamu yoyote Tanzania anaweza kukataa, lakini nafika mahala lazima niwaambie ukweli, wanatuboa wachezaji wa Simba. Leo hii chukua wale wachezaji wale wale, chukua peleka kwenye timu nyingine ukawaone, utaona namna ambavyo spirit yao ya upambanaji ilivyo. Leo hii sitaki kuwataja wachezaji majina. Mwalimu jana kakasirika kawataja wachezaji majina. Mimi sitaki kuwataja wachezaji nini majina, lakini ukichukua klipu zao walizotoka na ukichukua klipu za sasa unajiuliza ndio yeye huyu.
KISUGU, dirisha dogo utakuwa tayari kwa lolote ambalo viongozi wataamua.
Niko tayari kuona namna ambavyo tunabakia na wachezaji watano lakini wenye moyo wa kuipambania Simba. Wachezaji lazima waangalie, waone namna mashabiki wanavyojitoa. Watu wanasafiri na timu hizi, watu wanatoa pesa zao mifukoni, watu wanagombana na familia zao kwa sababu mtu aache hela nyumbani anasafiri kwenda kuangalia Simba. Faida gani anapata ndani ya Simba? Wewe kwa sababu unapata mshahara tarehe 30 unaingia unachukulia hize, si ndio? Ogopa sana ndani ya nyumba ukatengeneza ukuta unamfuga mbwa. Mbwa kila siku akirudi anakupokea na kushangilia, lakini iko siku ukirudi ukimwona mbwa anakubwakia, basi ujue kuna hali imeshabadilika.
Uliyemfuga mwenyewe siku anakuwekea hali imeonyesha kuchange. Ndicho kinachoendelea Simba kwa sasa.
Mimi naamini kuna wachezaji ndani umetengenezwa mtandao wa kutuhujumu.
KISUGU, unasema
Nipeni muda mchache, wallahi na hapa nitawataja na nitamtaja mtu ambaye anatengeneza mitandao Simba ihujumiwe.
ili Simba ionekane.
Hawa wachezaji hawa wanatuangusha Ngware. Mimi naamini ubora na quality wa wachezaji wa Simba, hata mwalimu Simba hahitajiki, wenyewe tu wakiamua kujigawa wakisema tukapambane, matokeo wanapata. Yuko mwandishi mmoja Kibaraka anatumika, mimi mdogo wangu namheshimu sana, namwambia aache. Shida ya Simba inaonekana, analeta andiko, shida ya Simba ni mwalimu. Analeta historia kwenye mechi, mechi hii ya kushinda, mechi hii ya kushinda. Anataka kutuondosha kwenye mada.
Kwani sio kocha?
Ngware, utayakumbuka maneno yangu. Shida ya Simba ni wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba. Yuko mchezaji akiamini kwamba mimi hii ndo kazi yangu, niende kuipambania timu ikapata matokeo mazuri. Leo Ngwale, tujiulize jambo moja. Mfano wewe una mtoto anasoma, wewe ndio baba, sio? Unamlipia ada kwa mwaka vizuri, school bus unamlipia, anakula anashiba, kila jambo mtoto wako unamfanyia. Akienda kufeli, nani umlaumu? Nani abebe lawama? Anarudi katika watoto 100, amekuwa mtoto wa 80. Nani? Hawa. Nimuombe sana mwenyekiti, ikiwezekana afanye shura na mimi niwepo nizungumze nao wachezaji hao. Tuwaambie namna ambavyo sisi tunavyoumia na hasara tunavyopata juu ya timu. Hakuna faida tunaipata zidi ya matokeo mazuri kwenye Simba tunachohitaji. Azamu ile inatufunga sisi back to back. Ile wametoka pale eti wana selfie. Serious. Watu wanalia, nyinyi mna selfie. Dawa ya moto moto. Hili nitalisema mpaka pale ambapo nitakapoamini wachezaji wa Simba wamebadilika. Laiti kama wanadai wapate haki zao, nimeshasema na nimeshawaambia, wengi wanazo namba zangu wanitafute.
Wakwambie Kisugu kuna 1 2 3.
Yes, tasema.
Utalizungumza.
Lakini kwa sababu hatupati matokeo, wao wanastahili kuwajibika wachezaji wa Simba.
Kuna baadhi ambao wanakwenda mbali na kulaumu viongozi wa Simba. Wako sahihi katika hili pia? Kwa upande wako.
Mara nyingi huwa naheshimu sana mitazamo ya watu. Binafsi mimi naheshimu mitazamo ya watu. Kila mmoja na mtazamo wake. Mimi nitakuwa na mtazamo wangu na mwingine atakuwa na mtazamo wake. Lakini Ngwale, nimekuuliza hapo awali muda mchache uliopita, wewe mwandishi, baba, mtoto wako unampeleka shule, unamlipia ada, school bus unalipia, facility zote anapata. Kwenye watoto 100, mtoto wako anakuletea mtihani, amekuwa mtoto wa 80, wewe unamgusa nani? Tabia inadhaa nini? Mazoea. Wachezaji wa Simba wao wanaamini chochote atakachofanya waguswi kwenye Simba.